Utajuaje kama hii ni kweli ni purpose ya Mungu, ili ni kusudi la Mungu? Kwa sababu si sauti zote zinakuja. Sauti ipi utajua kwamba hii ni sauti kweli ni ya Mungu, afu na hii ni sauti ya mjinga?
Eh. Ah, ibilisi.
Na nitatofautisha vipi hapo?
Ah, sauti ya Mungu kuna namna sasa jinsi ya kutambua hiyo purpose na sauti ya Mungu. By the way, ni Mungu anaweka, Mungu anatupia, Mungu anatumia, anajua si binadamu. Anatumia pia hisia zetu. Anatumia you can sio Watanzania, binadamu, vijana, watumishi, hatupati time na Mungu ya kutulia. Get time, you get to hear what you are supposed to do. Utajua tu unatakiwa kufanya nini. Sawa? Eh? Tulia, tuko mchana busy busy busy, usiku tunachoka, tunalala mpaka asubuhi. Pata time hapo usiku, muda ambao kila kitu kimetulia, umepunguza distractions zote. Yeah. Uje kulala afu ukashtuka usiku.
Kwani si tunaomba ile Mungu kama jana?
Mungu kama jana. Ah, Mungu, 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 shindwa shetani. Oh, shindwa Yesu. Oh. You see, that's the mistake. Let's get time. Tushuke chini, tushuke chini kabisa, tuliza kila kitu, zima simu. Listen, listen. Sasa ukishtuka usiku unaingia Instagram, unaanza kudeal kwenye reels, hujatulia, umeingia WhatsApp, umeingia status. Hizo ni distractions. Chukua, zima kila kitu, jisikilize, utasikia tu.